Navyo vifaa vya uchaguzi vimeendelea kuwasili katika vituo mbalimbali vya uchaguzi nchini, huku makundi ya waangalizi wa uchaguzi pia wakisafiri kuelekea maeneo watakayochunguza uchaguzi.
Na waangalizi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki chini ya uongozi wa Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na wale wa shirika la uchunguzi wa uchaguzi nchini ELOG wakisema kwamba wako tayari kutoa tathmini huru na isiyo na upendeleo.
Na Ben Kirui alikuwepo, hapa taarifa yake.
Kati ya waangalizi zaidi ya 5,000, wengi zaidi wanatoka shirika la waangalizi wa uchaguzi la ELOG, huku 52 wakitoka Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Kundi la waangalizi hao wakipelekwa katika vituo tofauti kote nchini siku mbili kabla ya Wakenya kuelekea debeni kufanya maamuzi.
The 55-52 member strong EAC observer mission drawn from each of the partner states except Kenya, for obvious reasons, and the East African Community Legislative Assembly is now ready to deploy to the various parts of this great country.
ELOG will deploy 5,108 observers, which includes 3,050 general observers, 1,000 parallel vote tabulation PVT observers, as stationary observers, and 580 constituency supervisors who will be deployed in all 290 constituencies in Kenya as tallying center observers.
Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye anaongoza kundi la waangalizi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, akitoa hakikisho kwamba utathmini ulio huru bila upendeleo kwa kuzingatia mchakato wa uchaguzi wa Kenya kama ilivyoelezwa kwenye kanuni na vigezo vya kimataifa.
In our assessment so far, we have observed a generally calm electoral, political and security environment in Kenya. For this, we wish to thank the political leadership, the people of Kenya, the institutions responsible for electoral processes in the country.
Kwa upande wao, ELOG inasema kwamba iko tayari kwa uchaguzi, ikiongeza kuwa kwa sasa inaandaa mwigo wa pili wa zoezi la uchaguzi ili kuhakiki mitambo yao inafanya kazi bila tashwishi.
We are currently conducting a second live simulation exercise to test the functionality of our data management systems and our observers. All the 1,000 PVT stationary observers are sending in practice reports based on the election day scenario, which will be duly processed by the data clerks and the analysis team.
Tume Huru ya Uchaguzi nayo inaendelea na mikakati kabambe ya kuandaa uchaguzi siku ya Jumanne, huku makaratasi ya kupigia kura zikiendelea kuwasili katika kaunti mbalimbali. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.